Shule haina faida na wewe. Bora kama mambo nayokuambia mimi. Mimi sasa hivi mpaka nyie kuwapata nyie, mimi nimetumia mbinu nyingi sana kupiga chika chenga na wale wakina mama. Na wewe nataka kuanza hivyo upate watoto.
Lakini baba, sasa wewe umewapataje hao kama sio huko huko shuleni? Na mimi ndio hapo nianza kuwatafuta huko huko shuleni. Siku moja moja napotega tega naenda siku nyingine ndio vizuri nakuletea wanawake wenye muonekano.
Wewe kopo kabisa, kopo. Nachokwambia mimi utaki kusikia.
Wanasemaga mtoto wa nyoka.
Naye nyoka.
Ah, sasa mimi siwezi kuwa nyoka bwana. Ah, wewe hujasoma mimi nifanye na wewe bwana. Mtoto wa nyoka ni nyoka tu.
Mtoto wa nyoka ni nyoka. Sasa ufuate ninachokwambia mimi.
Bruno. Bora mimi niende kuliko kufanya.
Huyu mwanamke naye huyu vipi?
Baba, umeona? Ah, yale mambo yangu yale. Mambo yako yale. Ndio mambo yako yale. Sio pale hawai sana kujipitisha sasa.
Jamani, kwema hapa za nyumbani za saa hizi jamani, kama mwanafunzi wa miaka 30 umependeza na kichai chako mwenyewe kabla unaenda kupokea komunio ya kwanza. Wewe uogopi? Baba, habari yako mtu mzima mwenzangu.
Wakati unapita hapa hujatuona? Sasa unakuja kujichekesha chekesha hapa.
Na matatizo ya macho sikuwaona. Na matatizo ya macho sikuwaona jamani.
Una basi nenda na matatizo ya macho ya kwako.
Na sasa mbona naenda kuwa lozo? Lozo hii inaenda kuambudi jamani, samani. Mimi hapa ninaitwa Biba Uozo. Napenda shari, napenda ugomvi. Na chamba simezi mate. Kama unavyoniona muda wote nimechangamka kama jina langu Biba Uozo. Sasa jamani, nina shida mwenzenu mtami mgeni. Chini ya sahani kibakuli kwetu mwiko.
Samahani kwanza. Nikuletee nini? Maana umeongea hujaweka hata nukta.
Ya domo langu ndo lilivyo. Mimi nikisema nianze kukuchamba kwanza Januari tunamaliza Disemba. Wewe uogopi?
Hey!
Eh, ndio.
Huyu mtu
Mtu ambaye yani nimechanjiwa ulimi kiufupi.
wewe kabila gani?
Kabila langu mimi Mzalamu kama unavyonijua.
Toba!
Tukisikia mwanangu nipe nipeleko, abebe bwanae. Mwanangu nipe nipe. Niko chini hapo. Mama napenda vigodoro mie.
Ndio.
Napenda vigoma vya Uruguay.
Ndio.
Napenda benibati.
Ndio.
Nikisikia kumwaga lazima kwangu jambo la kawaida. Nyie muogopi?
Ina maana wakati unapita hapo una haraka haraka ulikuwa unaenda kwenye Kigoma?
Nilikuwa naenda kwenye Kigoma wapi? Kwenye birthday ya shoga yangu anamfanyia birthday mume wake.
Sasa sungenena safari.
Sasa nimekuta kumegoka naendeleaje na hakuna njia huko. Nimekuta bango kabisa, njia hakuna. Mbwa mkali. Sasa nyinyi mnataka niende nikakutana na huyo mbwa mkali.
Ndio mtakoma kupita bila kuambia watu. Sasa hamjui salamu.
Hamjui salamu eh?
Nilivyorudi na chekea chekea na changamkia kabla mnanipa ubwabwa bure, alafu sasa hivi mnasema mjui salamu.
Na ubaba huko tuanze tukakuwekee.
Sasa atakuelekeza njia huyu hapa.
Mwanao ndemwe.
Atakuelekeza njia kwanza muingie ndani huko.
Baba.
Sasa njia iko humu.
Kubuza kwa Mpalange.
Kumefanya nini kwa Mpalange?
Si ndio njia ilivyo?
Nyewe ndazimu huyu baba yako.
Babangu.
Hivi
Kweli baba kaza kopo la chooni.
nakuuliza gari lako linapita barabara ya vumbi?
Baba nani gari gani? Sijawahi kumiliki gari mpaka hapo unavyoniona. Huo mkokoteni wa chuma sijui ambao sijui una rangi gani.
Au mkokoteni unapita kwenye barabara ya vumbi?
Mkokoteni gani? Sina usafiri wa aina yote, usafiri wangu miguu kama unavyoniona Biba Uozo. Yaani miguu yangu hii ikianza kutembea kuanzia asubuhi tunamaliza jioni. Nikikaa juu kabla nimetoka kufanya mazoezi. Miguu mano inavyouma, damu zote nazisikia za mishipa zinapopita. Nyie muogopi?
Baba, kwani ukameza memory card?
Eti mama, una memory card?
Asina memory card, yani ulimi wangu wenyewe mnavyouona kama nilivyowaambia ninachamba simezi mate. Yaani nikianza kuongea mimi mate namezaga baada ya lisali moja. Nyie muogopi?
Yaani nikwambie mwanangu, hawa ndio wanashindwa hata kujifungua hawa. Hawa hawawezi kubeba watoto.
Hebu tena kwenye point kujifungua nataka njia.
Kwenye point wapi?
Niende kwa mama Majuma.
Ipo kwa Mpalange.
Kwa Mpalange ndio wapi jamani? Huku Tabata mnaelekeza njia kwa Mpalange.
Ndio maana nakwambia huyu uingia ndani atakuelekeza.
Nyie ndani mnataka mkanifanye nini ndani?
Kwanza mimi ni mwanafunzi.
Sasa unataka unipe miaka 30 au unataka nifungwe?
Kwa hiyo
Au unataka nifungwe?
ufungwe vipi? Huyu ndio PDG na kuachia.
Tunaendana, tunaendana.
Unaendana na nani?
Namna.
Nitakuchamba uanze kung'oka kiungo kimoja baada ya kingine.
Mate jirani.
Mate yangu kama vile soda. Yaani ukikutemea mate unatakiwa uyalambe. Wewe uogopi? Sasa sikiliza. Mimi nilikuwa nataka ule mzee aondoke. Mimi toka nilipopita hapa nilianza kukupenda.
Unafanyaje? Kama unavyoniona nimechangamka, nilikuwa natafuta kibenteni, nilikuwa natafuta kijana funzi kidogo kidogo, nikiweke ndani nikilee. Sasa ndio nimepata kukulia, nitakwenda kukupa 200 200 kuanzia asubuhi za shule. Wewe uogopi?
Eti eh?
Eh, ndio.
Kwa hiyo mimi hela wala uniombe hela mimi.
Yaani mimi nataka nikuonge, nataka nikuweke ndani nikufanye kibenteni.
Mimi naogopa.
Unaogopa nini bwana wewe? Vipi bwana?
Naenda kusema kwa mama.
Wewe vipi bwana? Hapa nimeshapata kimwanafunzi.
Baba huko ananibaka.
Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.